Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo tunataka tujibu swali la mtu wa Mungu aliyetuma na kutuuliza. Aliuliza swala akasema hivi kwamba je, nawezaje kujua kwamba nilikuja hapa duniani kufanya nini? Kwa sababu swali hili linanisumbua kichwa mpaka sasa. Inawezekana na wewe unayenisikiliza dakika hii na wewe unasumbuka kwa swali hili hili kwamba je, nimekuja hapa duniani kufanya nini? Lakini ili uweze kujua kwamba hapa duniani ulikuja kufanya nini, lazima kwanza ujue maandiko ya Mungu yanasemaje juu ya kila mwanadamu yeyote aliyeumbwa na kuwekwa hapa duniani. Unachotakiwa ni kusoma kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, ambaye anakuambia nimekubariki, nimekufanya taifa kubwa, utazidishwa na kuongezwa, utatawala na kumiliki samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chochote. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Mwanzo 12:2-3 anakuambia nimekufanya mtu mkuu na hakika utakuzwa jina lako. Unaona, analikuza jina lako. Lakini kwenye kitabu cha Yeremia, na alikuchagua toka tumboni, nikakutakasa, nikakubariki na nikakufanya nabii wa kimataifa. Kuwa nabii wa kimataifa ina maana ni kwa kila mwanadamu yeyote amepewa mamlaka ya kutamka ikawa, kufikiri ikawa. Kinachotakiwa na kinachowatofautisha wanadamu ni nguvu ya kutekeleza kile kitu. Kila mwanadamu yeyote hapa duniani anataka kuwa mtu mkuu, anataka kuwa bilionea, anataka kufanikiwa, anataka kustawi. Lakini vitu vinavyokuja kutuondoa kwenye zile kusudi zetu, asilimia kubwa ni pale tunapojitenga na uwepo wa Mungu na kuvuruga kila kitu. Kwa sababu gani? Ili uweze kujua umetumwa nini kufanya nini, angalia wewe unapendelea kitu gani kinachompa Mungu utukufu. Lakini si hivyo, chunguza unaota ndoto gani. Kwa sababu maandiko yanasema hivi kwamba ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia hunena na sisi kupitia ndoto na maono, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia mafundisho yetu. Kwa sababu inawezekana huwa unajiuliza hilo swali, lakini Mungu anakujibu kupitia ndoto au kupitia maono au kupitia sauti, lakini unakuwa haujali au haujui nini inamaanisha. Kwa jaribu kuchunguza kwamba ni vitu gani Mungu anakuonesha kwenye ndoto vinavyokuwa vinalenga. Ili uone ndoto halisi ya Mungu, lazima uwe na maisha yanayompa Mungu utukufu, kwa sababu unapokuwa hauishi maisha yanayompa Mungu utukufu, ina maana Mungu atakuwa anakuonesha mashambulizi ya shetani juu ya maisha yako. Lakini ukiishi maisha yanayompa Mungu utukufu, maisha yako yatabadilika. Mungu ataanza kukuonesha vitu vya kufanya, labda kama ni kuponya watu, labda kama ni mwalimu, labda kama ni hakimu, labda kama ni mtu tofauti tofauti. Mungu atakuonesha ukifanya vitu tofauti tofauti kupitia ndoto. Kwa hiyo watu wengi tunapoteza hatima za maisha yetu na tunakosa kujua Mungu ametuma nini cha kufanya hapa duniani, kwa sababu maisha tunayoyaishi hayampendezi Mungu. Hivyo Mungu baadaye ya kutuonesha cha kufanya, anatuonesha maadui wanaopambana kuharibu maisha yetu. Lakini pia hapo hapo kupitia mapambano ya adui, Mungu yawezekana anakuonesha kwamba adui alikuwa anakupambanisha pale ulipotaka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu ulichokuwa unataka kufanya huenda ndo kusudi la Mungu. Kwa hiyo adui anakuzuia usikitimize. Kwa hizo ndo njia ambazo pia unaweza uzitumie, mtu wa Mungu unayenisikiliza, ambaye una swali kama hili, kuweza kugundua kusudi la maisha yako. Naweza nirudie kwa kufafanua kwa ufupi. Nasema kwamba unaweza ujue kupitia ndoto unazoziota, lakini kama unafata misingi ya kimungu, ili Mungu akuoneshe dhahiri shahiri kusudi la maisha yako. Lakini pia unaweza uone kupitia kitu unachokipendelea kukifanya, lakini ambacho kinampa Mungu utukufu. Lakini pia unaweza ujue kusudi la maisha yako kwa kile kitu ambacho ulikisomea na unajisikia kukifanya. Kwa vyovyote vile, pambana, Jitume, upigane. Mungu anakuwa anawaza mema. Anachokihitaji wewe ni ujasiri wako na imani yako, kwa sababu mazingira yote hapa duniani yanatembea na imani, na ukiwa na imani, ina maana Mungu ataweka ulinzi juu yako, na kile unachotaka ukifanya, hata kama wengine wote walifeli, wewe utakifanikisha, kwa sababu Mungu atakuwa amekuzingira pande zote, na malaika wa Bwana watakuzingira kama inavyosema kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 23. Nawapenda sana, Mungu awalinde na kukuonesha kusudi la maisha yako kirahisi. We love you. Thank you in Jesus mighty name. Amen.